Mambo vipi? Mambo ni aje mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24. Ni wakati mwingine tena nazidi kukusanua na kukuletea story kibao ambazo zinafanya vizuri na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo.
Low Magic Pro.
Sasa moja kati ya taarifa kubwa ambazo zimenifikia katika meza yangu ya Hot Data 24 siku ya leo ni kuhusiana na ujumbe ambao aliushare Bwana Nasibu Abduli ndugu Diamond Platnumz kuhusiana na kile ambacho kinaendelea dhidi ya mahusiano yake au dhidi ya ndoa yake yeye pamoja na bibie Zuhura Othman au Official Zuchu. Bwana, kinachoendelea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu kwa sasa hivi ni kwamba Zuchu ni mtu na mke wake. Zuchu na Diamond ni mtu na mke wake na wapo katika ndoa. Sasa kilichowashangaza watu wengi ni kwamba Diamond Platnumz aliposti ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, na alipoposti akaandika kwamba nawasihi sana vijana wenzangu, haya mambo sio ya kukurupukia. Nimeingia lakini ninatamani nitoke muda wowote. Afu akaweka hashtag akaandika ila ndoa. Kwa hiyo sasa ukija kuisoma kwa moja kwa moja unakuja kurealize na kugundua kwamba Diamond alikuwa anazungumzia ndoa yake yeye pamoja na Official Zuchu. Tunafahamu kwamba ni watu ambao wapo katika ndoa na wamedumu katika ndoa kwa muda mrefu kiasi.
Low Magic Pro.
Na licha tu ya kuwa wapo katika ndoa kwa muda, yani ndoa haina muda mrefu, ila mahusiano yao yalikuwa ni mahusiano ambayo yana muda mrefu kiasi. Mahusiano yao yalikuwa yana muda mrefu na wamedumu katika mahusiano kwa kipindi kirefu. Ila walipokuja kuingia katika ndoa ndo mambo yamekuja kuwa magumu. Unajua wanawake wana tabia moja, wanapenda kupretend sana wakati wanaitafuta ndoa. Wanapenda kupretend na kujionyesha kwamba ni watu wazuri au watu watakatifu, watu poa, lakini uhalisia unaokuja ni kwamba hawana huo utakatifu huo au hawana uzuri huo ambao wanakuwa wanauonesha kwamba wanao. Uhalisia uliopo ni kwamba wanakuwa wanaigiza maisha au wanafeki maisha. Ndio kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Diamond Platnumz pamoja na bibie Official Zuchu. Kwa hiyo Zuchu wakati hajaolewa alikuwa ana pretend kuonesha kwamba anampenda sana Diamond Platnumz na nini na nini, lakini baada ya kuona kwamba ameshafanikiwa kuipata ndoa kutoka kwa Diamond Platnumz, ameanza kuonesha sasa taswira yake halisi na sura yake halisi ambayo anayo yeye kama Official Zuchu.
Low Magic Pro.
Ndio maana mpaka Diamond Platnumz akaamua kuweka wazi na kusema kwamba ndoa sio kitu kizuri au sio kitu ambacho vijana wanapaswa kukurupukia au kukikimbilia. Ndoa ni kitu ambacho vijana wengi wanakikimbilia lakini hawajui madhara yake. Unaweza ukapata mwanamke akawa ni chanzo cha kufanikiwa katika maisha yako, lakini pia unaweza ukapata mwanamke ambaye anaweza akaja kuwa ni chanzo cha kudondoka katika maisha yako. So kuwa makini sana katika kuchagua ni nani ambaye unamkaribisha katika maisha yako. Usimshirikishe tu kila mtu katika maisha yako. Usimshughulishe mtu yoyote katika maisha yako. Na usijichanganye na nafsi ambazo hujui zipoje au zina tabia gani. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho inabidi ukikariri au inabidi ukijue wewe kama mdau au kama mfuatiliaji wa update za Hot Data 24. So mimi sina mengi zaidi ya kuendelea kuzungumza au ya kuzidi kukwambia zaidi na zaidi, nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification, na ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinoma noma, unakuwa ni miongoni mwa wale wajanja au wachache ambao wanakuwa wa kwanza kupata kila taarifa zetu na kila update zetu ambazo tunakuwa tunaziweka hapa ndani ya Hot Data 24.
Low Magic Pro.
Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Make sure umesubscribe na kuturn on all notifications. Thanks for your cooperation, for your cooperation, for your collaboration, and everything good you get to us. We say thank you.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.